Kwenye video hii tuangalie faida za kuchanganya mdalasini, cinnamon pamoja na asali ama honey. Tunaposema asali tunachukua ile raw honey kwa maana ya asali mbichi, lakini pia upate mdalasini ambao ni pure. Ukichanganya mchanganyiko huu unatengeneza dawa ambayo inaweza ikakusaidia kwa matatizo mengi sana, lakini moja kati ya jambo kubwa sana ambalo linaweza likafanikishwa na mchanganyiko huu ni kutibu tatizo la kisukari ama sukari nyingi katika mwili wako. Mdalasini peke yake umeonyesha kuwa na ufanisi wa hali ya juu. Kijiko kimoja cha mdalasini kila siku kinaweza kikakupa matokeo sawa kabisa na mtu anayetumia dawa ya metformin kidonge kimoja cha miligramu 500 kila siku. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vimeonekana kuwa na ufanisi sawa. Kijiko cha cinnamon ama mdalasini na kidonge kimoja cha metformin. Kwa hivyo moja kati ya faida kubwa sana za mchanganyiko huu ni kupunguza sukari ya mwili. Nani anatakiwa kutumia huu mchanganyiko? Kwanza watu wenye uzito mkubwa, kwa sababu tayari wanaita changamoto ya insulin resistance ambayo mwisho wa siku inaweka kwenye riski ya kupata kupata ile kisukari. Lakini pia watu wengine ambao wanatakiwa kutumia sana mchanganyiko ni watu wenye kisukari by the way, na watu wenye matatizo ya mzunguko wa damu. Faida nyingine ya mchanganyiko huu, asali na mdalasini ni antimicrobial, ni vitu ambavyo vinaweza vikaangamiza vimelea mbalimbali wa magonjwa, hasa hasa bakteria. Kwa hivyo unapotumia asali na hii cinnamon ama mdalasini, unatengeneza antibiotic nzuri sana. Kwa unaweza ukatumia huu mchanganyiko kama mbadala wa amoxicillin, unaweza ukatumia kama mbadala wa doxy, ikiwa tu changamoto yako ni ya kawaida, haihitaji special attention. Lakini usitumie hii michanganyiko kama tayari una tatizo kubwa sana, hasa hizi haya maradhi ya bakteria. Kama unaona ni makubwa sana, unashauriwa kwenda hospitalini ukajue ni makubwa kiasi gani, ili upate dozi ambayo ni sahihi zaidi. Faida ya tatu, inasaidia kuimarisha afya ya moyo. Mdalasini unasaidia kuimarisha afya ya moyo, hasa kama una changamoto labda za shambulizi la moyo, ambapo kwa sehemu kubwa huwa linasababishwa na mrundikano wa mafuta kwenye mishipa ya damu. Na mrundikano wa mafuta unasababishwa na sukari nyingi mwilini. Kwa hivyo kwa sababu mdalasini na asali vinasaidia kupunguza ile sukari, kwa hivyo vinakulinda na mashambulizi ya moyo na magonjwa mengine ya mfumo wa mzunguko wa damu. Lakini pia kwa sababu ina uwezo wa kupambana na sukari, na sukari ndio chanzo kikubwa cha uzito mwilini, basi mdalasini na asali ni miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukavitumia kama uko katika jitihada za kupunguza uzito. Itakusaidia sana kwa sababu mdalasini na asali kwa pamoja vinasaidia kuboost metabolism, lakini pia zina ile impact ya kupunguza mafuta ama sukari mwilini ya moja kwa moja. Na faida ya mwisho ambayo tutajadili kwenye video hii, asali na mdalasini ni miongoni mwa tiba bora za asili za matatizo ya kikohozi na mafua. Kikohozi na mafua. Kwa hivyo unaweza ukachukua mdalasini na asali, hapo unaweza ukaongeza limao, unaweza ukaongeza pia na pilipili na tangawizi. Unakuwa umetengeneza formula ama dawa ambayo ni bora zaidi kuliko dawa yote ambayo unaweza ukaipata pharmacy. Huo ni mchanganyiko wa asali pamoja na mdalasini. Matumizi yake, mdalasini unaweza ukachukua nusu kijiko cha chai ukaweka kwenye vijiko 4 hadi 5 vya asali, then unaweza ukaongeza maji ama ukaongeza maziwa, ukatengeneza chai yako ama juisi yako, ukatumia mara moja hadi mara mbili kwa siku. Hiyo ni asali na mdalasini. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.